Queen Nzinga mwaka 1583 hadi mwaka 1663. Queen Nzinga almaarufu kama Nzinga Mbande ni kiongozi wa tatu mwenye asili ya Mbundu, tawala iliyopatikana katika Afrika ya Kati. Malkia huyu alisifika sana kwa kuweza pambana na utawala wa Kireno na kutanuka kwa biashara yao ya utumwa. Queen Nzinga alizaliwa mwaka 1583 katika karne ya 16. Wafaransa na Waingereza walikuwa ni tishio kubwa kwa utawala wa Kireno na makoloni ya Wareno. Waingereza na Wafaransa waliitamani sana pwani ya Afrika Magharibi, kwani ilikuwa ni chanzo kizuri cha watumwa. Tamaa hii ikawalazimisha Wareno kutafuta maeneo mengine ya kutawala na kuweza fanya biashara yao ya utumwa pasipo bughudha. Kufika mwaka 1580 walikuwa wameshaweza tengeneza urafiki na Afonso wa kwanza karibu na ufalme wa Kongo. Wakaanza fanya michakato ya kujisogeza Angola na kusini kwa Kongo. Kwa wakati huo kulikuwa na kingdom hatari sana iliyoitwa Mbundu, ikiongozwa na mtawala aliyefahamika kwa jina la Mbande. Wareno walijisogeza na kuweka makazi yao katika ardhi ya Luanda ambayo ilikuwa karibu sana na ardhi ya Mbundu, na huu ulikuwa ni mwaka 1917. Mwaka 1622 Wareno wakaamua kumkaribisha Mfalme Mbande katika mkutano wa amani ili waweze kujadili namna wanavyoweza ishi pamoja na kushirikiana pasipo machafuko yoyote au matumizi ya silaha za nguvu. Mfalme Mbande akamtuma mwakilishi wake katika mkutano huu ili kukutana na gavana wa kikoloni aliyeiwakilisha Ureno wakati huo, aliyeitwa Gavana João Correia de Sousa. Na mwakilishi huyu alikuwa ni dada yake mfalme aliyefahamika kwa jina la Nzinga. Ili kuweza itawala Kongo, Ureno ilitumia mabavu makubwa ambayo iliwazuru raia kwa kiasi kikubwa. Dada wa mfalme aliwaelewa Wareno, alielewa nguvu yao na alielewa nafasi aliyokuwa nayo katika mkutano huo. Ilikuwa ni ngumu na yeye kuamua hatma ya maisha ya watu wake na falme ya kaka yake. Kwa kifupi, alitakiwa atumie akili ya kufanya maamuzi. Kwa muda mrefu falme wa kaka yake ulikuwa ukinunua bunduki kutoka kwa Wareno hawa. Bunduki hizi zilitumika kukinga tawala yao dhidi ya maadui waliozunguka kutoka tawala nyingine. Wareno walitoa mapendekezo mengi huku wakionyesha waziwazi malengo yao ya kutaka bidhaa kama dhahabu na madini mengine kutoka kwa Nzinga. Na zaidi ni kutaka watumwa ambao watoke ndani ya Mbundu, aidha watafute kutoka makabila jirani na kisha kuwauza kwa Wareno. Katika kulinda falme yake, akaomba aanze na masharti madogo ambayo ni kufanya biashara nao, hasa bidhaa ya pembe za ndovu na madini. Na zaidi akaona ni vyema atumie njia ya kuwalaghai Wareno, kuachana na miungu ya Kiafrika na kukubali kubatizwa yeye na jamii yake nzima ya Mbundu. Hivyo basi Nzinga akabatizwa na kulichagua jina lazima la mke wa Gavana Souza kuwa jina lake na mke huyo wa gavana kuwa msimamizi wake katika ubatizo. Hivyo Nzinga akaitwa Dona Ana de Souza na akashauri watu wa falme yake kubadili dini na kuwa Wakristo. Hali hii ilitulia kidogo na presha ya kutaka watumwa ikapungua. Kufika mwaka 1626 Wareno wakarudisha spidi yao ya kutaka watumwa. Spidi hii ikamfanya Mfalme Mbande afadhaike sana, kwani hakuwa tayari kuwauza watu wake. Na ili asiendelee kupata mfadhaiko huo, Mfalme Mbande akaamua kujiua. Hivyo ufalme wa Mbundu rasmi ukawa mikononi mwa dada wa mfalme kuanzia mwaka huo wa 1626, na ndipo jina la Queen Nzinga lilipoibuka na kuwa maarufu. Katika kumwenzi kakake, Queen Nzinga akaamua kuungana na makabila yaliyomzunguka ambayo hapo awali yalikuwa ni makabila mahasimu, na muunganiko huu ukawafanya wapate nguvu ya kuweza kupambana na Wareno. Vita ya Queen Nzinga na Wareno ilidumu kwa muda wa miaka 30. Hakika alikuwa ni mwanamke jasiri na shupavu. Wananchi wake walimpenda na kujivunia kuwa naye, kwani alipambana vikali kuzuia utumwa. Katika kuonesha umwamba wake, akaamua kwenda na ule msemo wa kama huwezi ungana nao Basi mwaka 1641 Queen Nzinga akaamua kuungana na Wadachi waliokuwa wanaitawala Luanda. Walipigwa na Wareno na hivyo Queen Nzinga kubaki peke yake na hakukata tamaa. Akiwa na umri zaidi ya miaka 60, Malkia Nzinga aliendelea kuwa kiongozi wa mstari wa mbele katika mapambano. Alitumia njia mbalimbali katika kufanya mashambulizi, hasa zile za kujificha kwenye misitu minene na kufanya mashambulizi na vamizi za kushtukiza. Aina hii ya mapambano iliitwa Gorilla Attack na ilitumika na watu wake hata baada ya kifo chake. Njia hii ilisaidia sana watu wake kufanikiwa mara nyingi katika mapambano dhidi ya wakoloni, hasa katika karne ya 20 iliyopelekea kupatikana kwa uhuru wa nchi hiyo ya Angola mwaka 1975. Maadui wa Malkia Nzinga wakisaidiana na Wareno walijaribu mara nyingi kumkamata, lakini walishindwa, kwani alikuwa makini katika kukwepa kila aina ya mitego aliyowekewa. Queen Nzinga alifariki tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1663 akiwa na umri wa zaidi ya miaka 80. Na huyo ndiyo Queen Nzinga. Mimi msomaji wako naitwa George Mirambo. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu @NiaMedia na Nia ni Maarifa, ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori nyingi na habari kibao.